Yes. Yes, ni mara baada ya kutamatika kwa mchezo. Kocha Kaze usiondoke, kocha Kaze usiondoke, njoo kwa hivi. Kocha, ni faraja kiasi gani? Tukae hivi Priva. Tukae kwa hapa kocha. Kocha, ni faraja kiasi gani kuweka historia hii?
Nikidhani ni faraja kubwa sana. Msimu ulikuwa mrefu na pia tumetumika sana na tunaamini kama tumedeserve kufika hapa, lakini tunapaswa kumalizia penye tumefika.
Jana uliniambia leo mnatamani pia kupata nafasi za kufunga magoli. Tumeona tumeshinda magoli mawili ugenini. Hii inamaanisha nini?
Inamaanisha kama wakati unatengeneza strategy ya mechi, sio kuja kuziwia tu juu. Ukiziwia sana unaruhusu sana mwenzako akuattack. Inabidi na wewe ukipata chances za kufunga uzitumie.
Unawaambia nini mashabiki? Afrika Kusini pamekuwa kama nyumbani.
Kitu chenye nawaambia hapa sio mwisho na tunajipanga kwa kumalizia vizuri. Asante sana.
Asante sana, kutakia kila la heri.
Asante sana.
Yes, ni mara baada ya kutamatika. Kamanda, kamanda njoo hivi kwanza, kamanda njoo hivi kwanza. Hatua ya fainali ni hatua ambayo haijawahi timu yoyote kutoka Tanzania kufika. Una faraja kiasi gani? Raha kiasi gani? Nieleze.
Ni furaha kubwa mimi kama mchezaji mwenye ndoto, ni furaha kubwa kwa sababu kwanza tumeingia katika hatua ya finali, ni heshima na historia kubwa katika nchi yetu, lakini yote kwa yote ni heshima kwa timu yetu na mimi katika career yangu ya mpira. Kwa hiyo tunashukuru sisi kama wachezaji tulipambana kwa 100% kuhakikisha tunapeleka timu yetu finali. Oh, viva Yanga! Oh, viva Yanga!
Unawaambia nini mashabiki? Tumekuwa kama nyumbani huku.
Kikubwa tunawashukuru kwa support yao ambao walitupa katika uwanja wetu wa nyumbani, walijitokeza kwa wingi, lakini ukiachana hivyo kwa wapo Watanzania wengi waliosafiri na sisi kuja kutupa support, tunawashukuru pia, lakini tuseme wasichoke, bado tuna hatua ambazo zinakuja mbeleni, waendelee kutupa support ili kufanikisha katika hili.
Njia moja kwa moja mpaka fainali. Unafikiri kuna tuna chochote cha kujibebea fainali?
Sisi kama wachezaji tuko tayari na tunaamini tutapambana kwa 100% na kuna uwezekano wa 100% pia kwa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunaomba support ya mashabiki zetu wasichoke mpaka mwisho, tuna uhakika tunachukua ubingwa.
Mimi nikutakia kila la heri. Lakini kwa mara ya kwanza nampata Djigui Diarra. Priva, huyu hapa Djigui Diarra. Félicitations mon frère.
Merci, merci beaucoup.
Comment expliquez-vous les victoires?
On est très très content, on a gagné. Finale.
Finale. Azizi, félicitations. Comment expliquez-vous le match?
Only asante. Thank God, thank God.
So Yanga fans hapo ni anakwambia anko, njoo anko, anko finali hii hapa. Uliona?
Nimeona kwenye macho yangu finali mwanangu.
Kabla ya mechi ulikuwa unawaza nini?
Naweza kushinda na naweza kwenda kucheza finali na mipango ya kwenda kucheza finali ilikuwa.
Mwalimu alikuwa akikwambia nini kabla ya mchezo na tumefika hatua hii ya finali?
Mwalimu alituambia wachezaji wangu jipambaneni tu nyinyi mkipata mpira, kwa sababu kama unaona leo kila mtu touch ilikuwa sio bora, lakini mwalimu alituambia nyie kapambaneni muondoke na ushindi, ndio kikubwa.
Una lipi la kuambia mashabiki wa Yanga?
Watuombe dua tarehe 28 finali ya kwanza.
Tarehe 28 finali ya kwanza. Hiki ndio ambacho anakisema. Yes, Fiston.
Azizi.
Fiston, hongera kwa kushinda, hongera kwa ushindi Fiston.
Asante.
Tumefika, pole kwanza kwa maumivu, unaendeleaje?
Kidogo kidogo.
Utakuwa sawa, sisi wananchi tunakuombea dua upone Fiston.
Inshallah.
Uliona leo kama tunaweza tukafika finali?
Ya, kwa sababu mimi naamini kikosi changu, naamini marafiki zangu, kwa sababu tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wakubwa na wachezaji wakubwa ni mashindano makubwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini na jinsi ambayo hii timu inacheza timu pasi ndogo ndogo, lakini mimi niliwaambia tukichukua mpira mwenyekee kwenye space, kwa sababu mimi nina spidi na wao hawana spidi, na tutatumia ile space tutapata, na tumefanikiwa kupata magoli mawili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na hapa ni final.
Fiston, kati ya vitu ambavyo watu hawezi kuvisahau ni ile movement yako ambayo unamtangulizia mpira beki wa Marumo. Ulikuwa ukiwaza nini pale? Kwa sababu wanasema Fiston akishakutanguliza mbele kinachofuata ni hadithi tu, utahadithia watu.
Nimemkumbuka TK Master. Nimemkumbuka TK Master wa ile kipindi ambacho anafikia Yanga. Alikuwa anatanguliza mpira mbele alafu mkimbie. Nikamkumbuka na mimi nikatumia hivyo, nikamuona Master Musonda alikuwa kwenye position nzuri, kamwambia chukua mali weke kwenye nyavu, twende tufurahi, twende finali, kwa sababu wananchi walikuwa wanategemea timu yao iende finali.
Wamekuja wengi Afrika Kusini.
Wamekuja wengi sana, wamekuja wengi. Ni mechi ya leo ni mechi ambayo watu wengi walikuwa wanaangalia, sisi familia inaangalia Kongo sehemu mbalimbali, na leo wanafuraha kubwa, timu yetu imeingia finali.
Mimi nikutakia kila la heri Fiston. Marumo kufa.
Nakufa.
Marumo kufa.
Nasubiri, nasubiri, nasubiri. I said yes, I'm a
Unasubiri tuwafunge.
Yes.
Tumefika finali.
Tulia.
Bangala Litombo, Bangala. Bangala, ongea Kiswahili na wananchi, ongea kidogo.
Kiswahili kidogo.
Kifaransa.
Tunafurahi Mungu tuende finali. Kama tuende finali, tunacheza na concentration, tunapata hii finali.
Comment expliquez-vous le match?
Le match était difficile.
Le match était difficile.
Ouais, jouer à l'extérieur, c'est trop difficile. On a bien capté les consignes des coachs et puis on a travaillé et c'est pour cela qu'on a gagné.
Félicitations.
Ah, merci.
Tumevu. Huyo ni Yannick Bangala akimalizia na akikwambia kwamba mchezo ulikuwa mgumu, lakini kwa uwezo wa timu, kwa kile ambacho wamekifanya, wameweza kushinda hiki. Na huyu ni CEO. Yes. One word for young African fans who came in the stadium, those who come from Tanzania and those who are from South Africa.
Hongera wananchi, asante sana wananchi.
Yes.
God bless you all.
Asante. Hayo ni maneno ya mwisho kabisa ambayo anamalizia. Mimi sina lingine la ziada. Anaitwa Lwatan Abdulaziz Rivaldinho nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine, huu ni Kennedy Musonda. Kennedy Musonda. Vamos, vamos.
Vamos!
Félicitations. Hongera sana.
Yeah.
Congratulations.
Asante.
How do you explain the victory? How do you explain the game?
The game was tough, but we were compact and we stuck to the tactics.
Tell me the movement that Mayele created. He started to push the ball forward, and your movement also were very superb. How do you explain such kind of movement?
Yeah, well, when he went up out wide, the defenders followed him and they created space. And he did the simple thing, and I just finished it off.
I wish all the best.
Thank you very much.
Mimi sina lingine la ziada wananchi. Tumefika finali kaka.
Yes.
Uliwahi kutarajia kufika finali ya kombe la shirikisho?
Mtu mzima sijawahi kufikiria hicho. Lakini namshukuru Mungu tumetinga finali na historia kubwa hii.
Mimi nikutakia kila la heri.
Shukrani sana.
Bana, endelea kufuatilia Yanga TV mpaka wakati mwingine. Kwa heri.